Roho Mtakatifu, tunakualika Bwana kwa upendo wako, Bwana wa ajabu, ikiwa ni muda ambao Bwana unatukusudia tuweze kuyaelewa mambo haya ambayo Bwana yamkini yamekuwa yakienda tofauti kulingana na utofauti wa binadamu. Baba, nakusihi Mungu mwaminifu na kualika Roho Mtakatifu, karibu Bwana tuongoze na upate kututia kwenye kweli yote. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyesema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Baba, katupe kuwekwa huru basi kwa neno lako ambalo Bwana lililojaa ufunuo wako Roho Mtakatifu. Baba, karibu basi, sema na watoto wako, zungumza na nafsi zao. Baba, nisiongee mimi, ila wewe Yesu kaongee ndani yangu. Unajua mioyo yetu Baba, ukatutengeneze, ukatufundishe, ukatuelekeze Baba, tupate kuelewa. Sema na fahamu za watoto wako, sema na mioyo yao Bwana, sema nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Na achia damu yako Yesu itufunue kila mmoja wetu haya yaliyoko sirini, na naachia moto wako Bwana ukatembee ndani ya watoto wako, kupiga kuharibu kila kazi za giza, mishale ya kuzimu na mauti, ikiwa ni falme, mamlaka kwa giza, majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Nafunga majeshi ya giza, hayatakuwa na nguvu kati yetu. Baba, nakushukuru. Karibu sasa, sema nasi, tuko tayari kusikia. Nimefunga malango ya kuzimu na mauti. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa sasa Bwana tuko tayari kusikia. Sema nasi Bwana sasa, katika jina la Yesu, amen. Ni siku ya kipekee kabisa tena ambayo tunahitaji kujifunza somo ambalo ni la muhimu zaidi. Nitangulie kusema somo hili lina kichwa cha somo kinachosema meza ya Bwana. Meza ya Bwana. Hili ni somo ambalo tuandike vizuri kile ambacho tunakwenda kujifunza hapa. Unaye Roho Mtakatifu atakuwa anakuthibitishia kwa habari hii, maana siku za mwisho hizi wapo watakaokuja na kusema meza ya Bwana haitakiwi kufanyika, ukifanya meza ya Bwana ni makosa kabisa, na wewe kwa sababu hutaki kulisoma neno la Mungu utachukuliwa na kuamini. Ndugu zangu, siku za mwisho kutatokea roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani yatakuwa ni mengi sana, na ndio maana ni lazima uwe makini. Sina budi, sina haja ya kutafuta hilo andiko tuanze kulisoma hapa, asiweze kutakuwa na nyakati za hatari. Mada wengi tunajua na tumekuwa tukisikia, hatimaye imeshakuwa kama vile ni wimbo. Sasa tusikilizane kwa makini, tujifunze maana ya meza ya Bwana. Hautakuwa na maswali kabisa, utakwenda kufanya kitu cha uhakika kinachoeleweka kabisa, na hata ili ukifa basi usiingie kwenye hukumu jehanamu ya moto kwa kuchukuliwa chukuliwa, maana kuna kuchukuliwa na upepo tu wa kila elimu. Mungu hataki tuchukuliwe na upepo tu wa kila elimu tukizifuata roho zidanganyazo. Tusichukuliwe na kila upepo tu wa kila elimu, hapana. Mungu hataki. Sasa tutakwenda kujifunza meza ya Bwana. Kwanza, nini maana ya meza ya Bwana? Meza ya Bwana ni tukio au ni tendo ambalo huwa linafanywa kwa ajili ya kukumbuka kifo cha Yesu, na ni tukio lililofanywa na Yesu mwenyewe akiwa anatangaza mauti yake. Ndio tafsiri ya meza ya Bwana. Sasa tutakwenda kujifunza meza ya Bwana ni jinsi gani inavyofanyika na ni nini hasa ambacho kiko ndani yake. Je, mtu asipofanya meza ya Bwana kuna nini kinachotokea? Na mtu akifanya meza ya Bwana kuna nini kinachotokea? Haya yote tunakwenda kujifunza. Ndio maana Roho Mtakatifu ametuleta tena leo, ametukusanya leo ili tuweze kutoka usingizini, maana neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia yetu. Sasa kwanza kabisa uweze kuelewa vizuri jambo la meza ya Bwana si kwamba limeanzilishwa na mwanadamu, limeanzishwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu Yesu ni Mungu. Tunatambua kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu mwenyewe. Sasa utaweza kuona Yesu Kristo aliweza kuzungumza akataja kwa habari ya meza ya Bwana. Na nitaomba kwanza, yani kabla ya kuchambua haya mambo, uweze kuelewa kabisa kwamba kitu unachokwenda kujifunza hapa utakuwa shahidi mwenyewe. Roho Mtakatifu atakufunulia, atakushuhudia na maandiko yenyewe yatakueleza. Kwanza tuanze Yohana sura ya 6. Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 53 hadi mstari ule wa 54. Yohana sasa sura ya 6 mstari ule wa 53 hadi mstari ule wa 54. Japo hapa tutaendelea tusome mpaka mstari ule wa 57 kwa ajili ya faida nzuri zaidi. Maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Aha. Tumeona kabisa kwamba Yesu anasema tusipoula mwili wake na kuinywa damu yake, hatutakuwa na uhai au na uzima ndani yetu. Wako walimu wengi unaanza kusikia wanasema kula mwili wa Yesu ni kulila neno la Mungu, maana neno la Mungu ni chakula. Ndugu yangu, nataka uweze kuelewa, na ndio maana tuwe ni wasikilizaji wazuri na wasomaji wazuri wa neno la Mungu, tusiwe miongoni mwa wapoteao. Nataka nigusie kitu kimoja hapa. Tumepata nafasi wengine ya kusikiliza watu mbalimbali. Ndugu yangu, wale waabudu shetani wanapokwenda kumwabudu shetani pale, kwamba ndo anaingizwa au anakaribishwa katika uchawi, lazima apewe damu anywe, kwa sababu damu ina agano, na lazima wanalishwa hata nyama. Hiki ninachokueleza, jaribu kuuliza, ni wale ambao wameshawahi kutumika kuzimu, je, wanapewa damu wanywe au hawapewi damu wanywe? Je, wanapewa nyama wale au hawapewi nyama wale? Lengo la kupewa ile damu na lengo la kupewa ile nyama ni kuwafanya wawe connected na shetani. Maanake ile damu inakwenda kufanya agano baina ya wao na shetani, kwa kuwa inaingia ndani ya miili yao, inakwenda kumgeuza hata mtu moyo wake uwe ni kama moyo wa simba. Hata akiambiwa auwe mzazi wake, yeye anaua tu. Hata akiambiwa afanye kitu anafanya tu. Kwa nini? Ile damu aliyokunywa inakwenda kumbadilisha, kumtoa katika asili ya ubinadamu, awe kama mnyama, yani awe kama shetani mwenyewe. Na ile nyama anaokwenda kula anakuwa anafanyishwa agano, yani ibilisi anakaa ndani yake moja kwa moja. Sasa Mungu anaelewa mambo haya, na ndio maana hata Yesu mwenyewe ikabidi aanze kusema msipoula mwili wake na kunywa damu yake, maana yake kuna vitu utapungukiwa usipokula mwili wa Yesu na damu yake. Sasa hapa tunapojifunza, nataka utulie na usikilize kwa umakini kabisa yanayokuwa magumu hapa. Kadiri tunavyojifunza utazidi kuyaelewa vizuri. Sasa na hili ni agizo la Yesu mwenyewe, na ndilo tukio pekee ambalo alilosema tulifanye kwa ajili ya kumkumbuka yeye, yaani kwa ajili ya kumkumbuka Yesu.
Ni tukio linalofanya pia kukumbukwa kwa Yesu Kristo. Luka sura ya 22 mstari ule wa 19. Luka sasa sura ile ya 12 na mstari ule wa 29, maandiko yanasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni tukio ambalo halifanywi kiroho, ni tukio ambalo linalofanywa kimwili kabisa, kwa kuwa hata Yesu mwenyewe ili tukio alifanya kimwili kabisa. Yako matukio ambayo huwa yalifanyika kimwili ambayo kwa sasa hayafanyiki, nitayaeleza. Na yako matukio yaliyofanyika kimwili kabisa, lakini mpaka sasa yanaruhusiwa kufanyika. Ndio maana lazima upambanue kwamba kwa wakati huu ili jambo likoje na kwa wakati ule hili jambo likoje. Je, kwa wakati ule alipoongea haya Yesu alikuwa anamaanisha nini? Na kwa wakati huu alipoongea haya alikuwa anamaanisha nini? Kwa hiyo viko kabisa, viko ambavyo vitu hatuwezi kuvitumia tena au kuvifata tena, lakini kwa wakati huu kukuta vinafaa, vingine vikawa havifai. Sasa ni kama hii ya wahubiri, na ndio maana kwa wahubiri wote ambao mnaonisikia au kwa mtu yeyote, epukeni sana kuyahoji mapepo. Na najua kwamba nilikuwa naongelea kwamba kuna vitu ambavyo vingine vilifanyika kimwili kabisa, vingine ambavyo hatuwezi kuvifanya. Kwa mfano, Yesu katika Luka sura ya 8 alihoji yule pepo, yule mtu aliyekuwa ameingiwa na mapepo. Kwenye Luka sura ya 8, nataka niwafundishe kitu hapa, muepuke sana. Yaani lazima uwe makini sana. Ni lazima uwe makini pale Yesu alikuwa anatufundisha jambo kuyahoji mapepo vile. Na ndio maana wewe mhubiri unayehubiri lazima kwanza ujifunze kwa makini. Katika Luka sura ya 8, haya yote lazima tuende nayo kwa sababu tusiache swali nyuma. Luka sura ya 8 mstari ule wa 30. Luka sura ya 8 mstari wa 30, maandiko yanasema, Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Ili neno jeshi kwa Kiingereza inatumika jina legion, ambalo ni kikundi, kikosi cha mapepo 6,000. Yes, ni kama kikosi cha mapepo 6,000 ambayo linakuwa ni kundi, ni kikosi. Kwa hiyo Yesu kuhoji yule pepo, yule mtu aliyekuwa na mapepo, alikuwa anataka awafundishe nini? Kwamba ndani ya mtu mmoja yanaweza yakaingia mapepo mengi ndani yake mtu mmoja. Sasa wako wahubiri wengi wanachukua hili jambo, mtu kapagawa na lipepo, wanaanza kumuuliza, haya wewe pepo tuambie, ehe, umetumwa na nani? Ndugu yangu, yani unapata taarifa kwa pepo. Pepo ni pepo wa uongo. Hivi unafikiri atakwambia ukweli? Ndiyo, linaweza kusema kweli, lakini usipokee taarifa kwa pepo. Pale kitu ambacho Yesu anataka kutufundisha, kumbuka Yesu ni Mungu, angeweza kumdanganya kwa sababu sana yajua. Wewe unaanza kuambiwa pepo linapanda, linaanza, mimi nimetumwa na Ebeneza, nimetumwa na Ebeneza, mimi ni pepo Ebeneza. Na wewe unaanza, hey, haya pepo Ebeneza, toka kwa jina la Yesu, toka. Wewe umepotea wewe. Ndio maana maandiko yanasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Hata Yesu akasema, maandiko yakasema pia kwenye Hosea 6:4, watu wangu wanaangamizwa kwa kuyakosa maarifa. Usitake taarifa kwa pepo, kemea kwa jina la Yesu, mtoke huyu, kama mitume walivyofanya. Likaanza kusema, tunawajua ninyi ni watu mnaohubiri injili ya kweli. Mitume wakasema toka kwa jina la Yesu. Hata Yesu alikuwa akitaka kumdhihirisha, anasema fumba kinywa mtoke. Sitaki tuingie huko kwa sababu sio somo letu hili la leo, ila nagusia tu hapa ili tuweze kuelewa kwamba usitake taarifa kwa pepo. Pepo anaweza kukugombanisha wewe na mchungaji wako. Pepo anaweza kugombanisha wewe na ndugu zako.
Naamini tumeelewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa naongea kwamba kwa wakati ule vilikuwa vinafanyika kimwili, lakini sasa hivi havifanyiki. Kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pia ambacho kwa sasa kinafanyika namna nyingine, nataka tueleze vizuri ili nikitoka hapa sasa ndo tuzame zaidi kwenye meza ya Bwana, kwa sababu haya mambo naweza ukajifunza tu vitu nusunusu, ukabaki na maswali, ukabaki unajiuliza. Kuna tukio lilikuwa linafanywa, tukiacha kwanza meza ya Bwana, ili nataka tuweke pending kidogo. Tukitoka hapa tutakwenda sasa kuchambua meza ya Bwana kwa undani zaidi, na hautakuwa na swali tena hapa. Tukio ambalo lilikuwa linafanywa lilikuwa ni tukio la watu kuoshwa miguu. Lile tukio lilikuwa linafanyika kimwili kabisa. Lilifanyika, Yesu alifanya lile tukio, kuna kitu pale alikuwa anatufundisha, na ndio maana wengi wanataka kulinganisha lile tukio na meza ya Bwana. Wanasema meza ya Bwana haitakiwi. Ndugu yangu, meza ya Bwana inatakiwa kufanyika, inafanyika kabisa, tena kimwili. Sasa hili tukio la kuoshana miguu lilikuwaje? Angalia vizuri kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 13 mstari ule wa 8. Yohana sura ile ya 13 na mstari ule wa 8, maandiko hapa yanasema, Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, mstari wa 10, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Aha. Sasa hapa Yesu alikuwa anakwenda kuosha miguu, Petro akawa anakataa. Hili ni tukio ndugu yangu ambalo lilikuwa linakwenda kuashiria kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Ile tukio la kuoshwa miguu, kumbuka, kuoshwa ni namna ya kutakaswa, ni namna ya utakaso. Tunakumbuka wengi maandiko yanasema tufungiwe miguu tayari, na maandiko yakasema jinsi gani ipo mizuri miguu ya watu waendao kupeleka habari njema. Ndio maana ukifunga miguu na adui huwezi kuhubiri Injili. Miguu yako imefungwa. Miguu yako ikiwa michafu, umeshachafuliwa wewe. Sasa Yesu alipokuwa anawatawadha miguu, alikuwa pia anawaeleza, anawatakasa, anawasafisha na kuwaashiria kwamba na wao awatakase waimarike, na wao wakawaimarishe na wengine. Angalia vizuri hapo, alikuwa anawaimarisha wale wanafunzi mitume, akawa anawaimarisha kwa kuwatakasa. Baada ya kuwatakasa akawaombea na kuwaombea, ili baada ya hapo na wao wakawaimarisha wengine pia. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari ule wa 32. Luka 22 mstari ule wa 32, maandiko hapa yanasema, akamwambia, Bwana, niwapo pamoja na wewe. Ni Luka 22:32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Alikuwa anapenda sana kuwatakasa mitume, kuwaimarisha sana, ili baada ya hapo na wao wakawaimarishe na wengine. Kwa ile jambo la kuoshwa miguu, leo hii huwezi kuchukua maji kwamba namuosha mtu miguu. Neno la Mungu ni maji. Na mfano unapowahubiri na waombea, hapo nawasafisha, hapo nawaogesha, naondoa uchafu ambao ni dhambi kati yenu. Haleluya! Kwa hiyo jambo la kutawadha miguu, unapojifunza neno la Mungu, hapo unaosha miguu yako wewe. Unapoombewa hapo unazidi kutakaswa zaidi. Na ndio maana angalia vizuri Yakobo hapa ili uweze kuelewa kwamba hata kama ni maovu tunapaswa kuhubiriana sisi kwa sisi, tutakasane sisi kwa sisi. Angalia vizuri Yakobo sura ile ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16. Yakobo sura ile ya 5 Na mstari ule wa 16, maandiko hapa yanasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaona, anaeleza kuhusu kuungama dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ndio ile sasa kuoshana ninyi kwa ninyi, kutawadhana ninyi kwa ninyi. Ndio maana Yesu akawa anawatawadha miguu wale ambao wako nao pale, tena akasema si wote walio safi, kwenye ile Luka tuliyoisoma. Na baada ya hapo Yesu baada ya sasa ya kuwaonyesha kwamba alikuwa anawaashiria ni neno la Mungu na yeye mwenyewe, ndipo akawaambia ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, sio kwa sababu ya ile maji niliyowaosha kwenye miguu, kwa sababu ya lile neno. Ndio maana tunawekwa safi kwa neno. Yohana sura ya 15 sasa na mstari ule wa 3. Yohana sura ile ya 15 na mstari ule wa 3. Hapa maandiko yanasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba hapa kutawadhana miguu ni hivyo. Sasa tunakwenda sasa katika meza ya Bwana. Ni kama nilivyosema, nikimaliza kuchambua jambo la kutawadhana, tukio ambalo kwa sasa huwezi kulifanya kama unamwagia watu maji kwenye miguu kama wenzetu wanavyofanya. Wako watu wanaokuta wameshika Sabato wanamwagia miguu kwenye maji. Hilo jambo haliko hivyo, walilelewa tofauti. Ila tu la meza ya Bwana ni tukio kabisa ambalo sasa linafanywa kabisa kimwili, ila linakwenda kuzaa matokeo makubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Na kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, mtu usipo kula huo mwili wa Yesu na kunywa damu yake, ndugu yangu, ujue hauna uzima wa milele ndani yako. Tulisoma kule mwanzo kabisa tulipoanza somo hili kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 53 hadi mstari ule wa 54. Labda kwa faida ya kwa ajili ya kukumbushana zaidi, turudi Yohana sura ya 6. Tusiwe wavivu wa kukaa muda mrefu kwenye neno. Ndio maana wengi wanakuta, yani mhubiri ameanza kuhubiri tu, watu wanaanza kusinzia, watu wanaanza kutoka nje, wanapenda kutu kwaya kwaya. Wewe usiwe mtu wa hivyo. Penda kukaa kwenye neno muda mrefu. Penda kukaa kwenye neno muda mrefu ili Mungu akutengeneze. Ibada za dakika 5 hizo za kule tulipokuwa kwenye dini kule, hizo ni ibada za kuzimu hizo. Ibada ya dakika 15 ibada imeisha. Hapana, lazima uwe deeper, uzame kwenye neno, jifunze neno la Mungu. Yohana sura ya 6 mstari wa 53 hadi ule wa 57. Maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Maana yake kwa kama unamkula Yesu yani na unakunywa damu yake. Sasa kuna uwezekano wa kushiriki meza ya Bwana na mapepo na mashetani, au ukashiriki meza ya Bwana na watakatifu. Ndio maana tutakwenda kujifunza hapa, yote haya yako ndani hapa ndani ya somo hili. Sasa utaona kwenye Marko sura ile ya 14 mstari wa 22, Yesu bado anasema. Marko sura ya 14 na mstari ule wa 22. Marko 14:22, maandiko yanasema, nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Unaona, amechukua mkate kabisa. Aha, mstari wa 23, akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, akakinywea. Wakakinywea wote, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi sintakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpaka katika ufalme wa Mungu. Hapa alikuwa anatumia mzao wa mzabibu ambao ni divai. Ni divai ile inayokuwa haina kilevi, ni divai tu inayokuwa ni divai kama divai tu, ndiyo inayopaswa kutumika pale. Amesema sintakunywa nanyi tena mpaka, na ndio maana angalia vizuri ile andiko, ni wapo ufunuo mfupi sana kwenye mstari wa 25. Amini amini nawaambia ninyi, sintakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpaka katika ufalme wa Mungu. Maana yake tangia pale alikuwa anawaambia hata kunywa tena, kwa sababu sanajua anakufa, hakika kwamba atafufuka na kuondoka. Kwa hiyo hatakuwa tena na muda wa kujishughulisha tena na hizi divai. Ni mpaka sasa katika ule ufalme, baada ya kuwa kuna unyakuo ukitokea, kutakuwa na harusi ya mwana-kondoo ya miaka 7. Katika ile harusi ndio kutakuwa na karamu, ndipo sasa atakapokula na kunywa pale atakunywa tena ile divai, ndipo ile andiko itakapotimia sasa. Sasa basi, umeona hili ni tukio lilikuwa linafanyika kabisa kimwili, linafanyika kabisa, na alishasema usipofanya hivi hutakuwa na uzima wa milele. Ulijue kabisa. Na ndio maana kama haujala meza ya Bwana, ndugu yangu, uanze kufanya upesi. Alafu sasa naomba niwape tahadhari, meza ya Bwana hailiwi tu hovyo hovyo kama mnavyoona wanavyokula kwenye makanisa yale mengine. Sio hivyo. Kuna hatari kubwa sana ukila meza ya Bwana tofauti na vile ilivyo. Ndio maana ujifunze, ndio maana Mungu amekuleta ili upate kujifunza haya. Meza ya Bwana haliwi tu ovyo ovyo, kwamba tu kila Jumapili tu mnakula tu meza ya Bwana tu, kila muda mkijisikia tu mnakula tu ovyo ovyo tu. Hili ni jambo ambalo linafanywa lifanywe kama tukio maalum. Ndio maana kwa nini Yesu hakuanza kula meza ya Bwana tangu tu pale alipozaliwa na kula tu meza ya Bwana mfululizo? Ni jambo ambalo ni mpaka lipambanue vizuri, kwa sababu katika meza ya Bwana kuna watu wanakufa wasipopambanua vizuri ule mwili. Na ndio maana tusikilizane sasa vizuri, ili uweze kujifunza vizuri kwamba haya mambo yakoje. Ndio maana Mungu anakuwa anatukataza za tusiwe walimu wengi. Sasa kwa habari hii ya meza ya Bwana, ni jinsi gani meza ya Bwana inavyofanyika? Kwanza nataka uweze kusikiliza vizuri kwenye Wakorintho wa kwanza. Hapa kuna jambo la msingi utakwenda kujifunza. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 23 hadi mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza sasa 11 mstari ule wa 23 hadi mstari ule wa 33. Maandiko yanasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala, yani wamekufa. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeaneni. Sasa na ndio maana kabla ya kula hiyo meza ya Bwana, kwanza kitu tumeelezwa kutumia mkate na tumeelezwa kutumia divai, uwe na ule mzao wa mzabibu. Kwa mujibu wa neno la Mungu hapa tumeelezwa kutumia mkate. Ikiwa mnaweza mkatengeneza ninyi wenyewe, maana kwa sababu hapa utaona hiyo mikate walitengeneza wenyewe, na ninyi kama kanisa, mtu wa Mungu, tengeneza wewe mwenyewe, ukiwezekana tengeneza mwenyewe, japo Roho Mtakatifu sasa anaweza akakuongoza. Na vile vile hii ni divai inayotumika, ni ule mzao wa mzabibu. Divai ni mzao wa mzabibu. Divai ziko zinauzwa. Sasa kwanza kuna pointi hapo ya msingi iliyozungumzwa pale. Kuna watu waliokufa wakalala, wengine wakawa wagonjwa kwa kutokupambanua ule mwili. Na ndio maana tunakuta kwenye dini eti mpaka walevi wanakwenda kunywa meza ya Bwana. Wewe uko ndio kushiriki meza ya Bwana pamoja na mashetani. Ngoja nisome kwanza ile andiko hapa, ndipo tuchochee nyundo zaidi kidogo hapa. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 21. Hao ndio wanaokula meza ya Bwana pamoja na mashetani. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 21. Wakorintho wa kwanza 10:21, maandiko yanasema, hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Kuna kushirikiana. Sasa wewe padri anakuja na pombe, pombe kabisa, tena hizi waini pombe, eti ndio divai. Hiyo ni meza ya mashetani hiyo. Mtu mwenyewe unakuta watu wengine ni wazinzi tu, wanakwenda kula eti meza ya Bwana, unakwenda kuzini. Huko ni kushiriki meza pamoja na mashetani. Wanatumia pombe, tena wakishatoka hapo ndio wanakwenda kuwa walevi kabisa na wanakwenda kunywa na pombe. Huko ni kushiriki meza pamoja na mashetani. Ndio maana ni lazima uweze kuangalia meza ya Bwana. Kwanza mtu anayestahili kuila, kwanza awe katubu dhambi zake, kwa kumaanisha kuziacha kabisa na kumpokea Yesu, na awe hana uovu. Ndugu yangu, nakueleza kabisa, nakupa tahadhari. Meza ya Bwana ukiila ukawa ni mnafiki ukajificha, unaweza ukafa kiroho au ukafa kimwili, kwa sababu maandiko yamesema baadhi yenu wako ambao mpaka sasa hawawezi kwa kuto kupambanua ule mwili, walikufa wakalala. Kwa nini? Unakwenda kula mwili wa Bwana, wewe bado unajichanganya changanya na maovu. Ndio maana meza ya Bwana sio kila mtu anaruhusiwa kula. Nataka nikueleze, unajigundua maisha yako bado mgumu moja nje mwingine ndani. Ndugu yangu, heri usile ile meza ya Bwana. Kama unajijua bado hujakubali kuacha dhambi kabisa, heri kwanza ukae utengeneze na Mungu vizuri, ndio ukasogelea ile meza ya Bwana, kwa sababu wengine kwa kutokupambanua ule mwili walikufa. Utakufa, utakufa. Uwe umeacha uzinzi kabisa, uwe umeacha ulevi kabisa, uwe umeacha uongo kabisa, uwe umeacha matusi kabisa, uwe umeacha zile dhambi, ndipo unaporuhusiwa kwenda kula meza ya Bwana, kwa sababu unamla Mtakatifu Yesu mwenyewe. Lile ni tendo ambalo linalokuonyesha kwamba unamla Yesu mwenyewe na kunywa damu yake. Yeye ni mtakatifu. Unakulaje mwili wa mchafu wa mtakatifu wakati wewe ni mchafu? Unakunywaje damu ya mtakatifu wakati wewe ni mchafu? Ndio maana lazima kupambanua. Maandiko yamesema. Hebu turudipo tena kwenye Wakorintho wa kwanza, kuna kitu utajifunza hapa, labda wakati nasoma ukuelewa vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa tuanze ni mstari ule wa tuanze tu hapa wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Ndio maana lazima ujihoji mwenyewe. Jihoji mwenyewe kwa nafsi yako. Ujihoji kwanza. We sio mzinzi, we sio mlevi. Je, dhambi bado zinakuendesha endesha? Ukiona bado hujapata uwezo kushinda dhambi, labda ukubali kutubu hapo na kuziacha kabisa. Na ndio maana lazima watu waongozwe sala ya toba ili watubu kabisa kwa kuacha, ndipo labda wasogelee ile meza ya Bwana. Ndio maana huwezi kwenda kukanyaga kula meza ya Bwana bila kutubu dhambi na kuziacha. Ndio maana injili ya bila kuongozwa sala ya toba, hiyo sio injili. Kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu ulioleta wokovu, na mtu hutubu pale, mtu huokoka pale anapotubu dhambi na kumaanisha kuziacha. Kwa hiyo ni lazima uelewe, lazima ujipambanue, ujihoji mwenyewe. Yaani kama ujipambanue na kujihoji, usile tu ile meza ya Bwana. Heri usile, lakini kinachokufanya usile maana yake bado wewe unakubali kukaa kwenye uchafu. Ukiona wewe hutaki kula meza ya Bwana, maana yake wewe bado dhambi ziko, na ukifanya tu unafiki mbele za Mungu utakufa. Unaweza kufa kiroho au kimwili kabisa, ukazikwa au ukaugua ugonjwa ukawa uponi kabisa. Kwa nini? Haukupambanua ule mwili. Wewe unakula meza ya Bwana huku una boyfriend mnafanya uasherati sirini sirini. Unakula meza ya Bwana huku unatembea na wake za watu siri siri. Kanisani ni mtakatifu, halafu kule nje wewe ni mnafiki. Wewe utakufa wewe. Ndio maana lazima upambanue. Angalia, tunaendelea sasa mstari wa 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Unaona eh? Unaona eh? Wamekufa. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeaneni. Ndio maana kabla ya kula ile meza ya Bwana lazima mpige kambi kwanza, kutafakari kwanza kwa muda mrefu kwanza, mkijihoji na kujichunguza. Ujichunguze vizuri, uko sawasawa mbele za Mungu, umeshatengeneza. Hata kama hujalipa zaka, ujue una deni na Mungu, lipo kwanza zaka. Na kama unagundua, tubu kwanza, ukijua nikitoka hapa nafanya mapenzi ya Mungu yote kabisa. La sivyo, usipopambanua ule mwili utapata hatia. Kwa hiyo hili ni tukio linalofanyika kabisa live hivi hivi, watu wanakula na kunywa hivi hivi. Na ujue kabisa usipofanya hilo tukio hutakuwa na uzima wa milele, manake ufalme wa mbinguni hautaingia. Na ndio maana ngoja niwaeleze, yako matukio ambayo yasipofanyika, ndugu yangu, hata mbingu kuiona ni ngumu. Tukio la kwanza ni ubatizo wa maji mengi. Lazima ubatizo wa maji mengi kimwili kabisa. Hili jambo lazima lifanyike. Batizo kwa jina la Yesu Kristo, ubatizo wa mitume. Yesu Kristo baada ya kufufuka ndipo alipowafunulia maandiko, wakaanza kupata akili, wakaanza kuelewa kwamba kumbe maandiko ndivyo yalivyo. Kwa hiyo wakati hajafufuka wengine walikuwa hawayaelewi vizuri maandiko, lakini baada ya Yesu kufufuka aliwafunulia maandiko, sasa wakaanza kuelewa, aliwafunulia akili wakaanza kuelewa, na ndipo mitume walipoanza na kwenda kubatiza kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupaswalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Ni jina la Yesu Kristo ndio tunalookolewa nalo. Kwenye Luka sura ya 24, Luka sasa sura ile ya Luka sura ile ya 24, hapa tutasoma mstari wa 45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Umeona eh? Sasa tuendelee mstari wa 46. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Unaona eh?
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utakao juu. Alipofunulia maandiko ndipo alipoanza kueleza wakae wangoje ahadi ya kupokea Roho Mtakatifu, ile ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo baada ya pale mitume walianza kuondoka, wakaanza kwenda kubatiza watu kwa jina la Yesu. Sasa ni kwenye ile Matendo sura ya 2 sasa, au Matendo sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 16. Kwa maana ndiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 16. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hapa utaona walibatizwa hawa kwa jina la Yesu. Wamebatizwa na mitume kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Unaona? Kwa sababu ni agizo. Huu ndio ubatizo wa mitume. Soma vizuri sura nzima nzima ya 8. Sasa kwa hiyo meza ya Bwana, maandiko hapo yameeleza kabisa jamani kuhusu mikate na yameeleza kuhusu divai. Kwa hiyo sina ufunuo mwingine zaidi ya mikate na divai, maana neno la Mungu limeshatueleza. Lakini kama unaweza ukatengeneza mkate wako mwenyewe, ukatengeneza madam unapoanza kuomba, unaomba kugeuza kile kitu kinakwenda kuwa ni mwili wa Yesu, ile divai inakwenda kuwa ni damu ya Yesu. Yaani unapokuwa umeshaomba kabisa, vinabadilika katika ulimwengu wa roho kabisa, na inakuwa ndivyo ilivyo. Yesu anakuwa yuko pamoja na wewe zaidi daima milele, kwa sababu umeona ambaye hata kula na kunywa hivyo hatakuwa na uzima wa milele. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo somo hili liwe ni dira na liwe ni mwanga kwako kukuongoza. Na vile vile angalia vizuri, kuna wengi kupitia meza ya Bwana wanaingizwa kuzimu. Kwa nini? Ikiwa tu mtu hahubiri injili ya usafi na utakatifu, utakatifu wa nje na ndani, halafu akawa anafanya matendo haya au matukio haya, kwanza tukio la ubatizo, tukio la meza ya Bwana, huyo ujue kwanza anayempa injili ile ni nani ya kuambia watu wajichubue ngozi? Ni shetani. Kwa hiyo matukio atakayoyafanya utajikuta wewe unapata hatia, utajikuta hata unaweza kuingizwa kuzimu, hata maisha yako ya kiroho yakaharibiwa. Kwa nini? Anayekulisha meza ya Bwana yeye mwenyewe, huyo Bwana kwanza hana uhusiano naye. Ni huyo Bwana Yesu mwenyewe hana uhusiano naye. Mbona hahubiri injili yake huyo Yesu? Sasa anakufanyishaje vitu hivi wakati yeye mwenyewe injili ya utakatifu wa Yesu haimo ndani yake? Ndio maana lazima uangalie, usije ukashiriki meza ya Bwana pamoja na mashetani. Ndio maana lazima tuwe makini tunapokuwa tunataka kuendea mambo ya kiroho. Japo ni kweli wale watu wengine, ndugu yangu, ambao hawajafunuliwa injili ya utakatifu ni watu wa Mungu kabisa, sema bado hawajafunuliwa. Ndio maana tuwaombee sana. Adui anapata mlango mkubwa sana kuwaingia, kupenya kwao, kwa sababu hata ikatokea wakafa wanaenda kuhukumiwa. Kwa hiyo unapokula meza hii ya Bwana, angalia unakula meza ya Bwana katika namna ipi? Unaila meza ya Bwana katika familia ipi? Sio wale wanaoletewa pombe eti ndio wanakula kunywa ndio divai hiyo eti. Baada hapo wanakuwa ni walevi, wanakula meza ya Bwana pamoja na mashetani. Na wengine hawakupambanua mwili vizuri. Kwa hiyo hili jambo huwa halifanyiwi kwa kukurupuka. Hili ni jambo ambalo linakuwa linaashiria kifo cha Yesu. Ni jambo ambalo linakwenda kufanyika. Kwa hiyo kama kuna mtu alimwambia meza ya Bwana haitaki kufanyika kuliwa, huyo ni mwongo, kawadanganya akatubu. Na kama ulichukuliwa ukadanganywa, tafuta meza ya Bwana tena ya uhalali, usije ukaingizwa kuzimu. Maana kuna wengi wanaingizwa kuzimu kupitia meza za Bwana hizi na kupitia ubatizo. Wanabatizama jinsi isivyo sahihi, kabla ya uingizwe ufalme wa mbinguni unaingizwa kuzimu. Unaishwa meza ya Bwana pamoja na mashetani, unaingizwa kuzimu. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa Bwana umesema na watoto wako kupitia kinywa changu.
Baba, tupe neema basi na nafasi kuyatendea.